Welcome to today's press conference. Unaweza anza na kujiintroduce. Player.
Kwa majina ni Joseph Ouya ama Kush Gonzalez.
Mimi ni Jonathan Mwandawiro, head coach Mackenzie FC.
Coach, tukianza na wewe, how are you feeling tukielekea game weekend?
Mimi na feel tu fiti juu tumework kwa tizi hiyo game, tuko prepared. Venye tu itakam tutajituma, lazima hizo tatu tuchukue. Najua pia game ya mtaa kuna advantage, lazima tu mafans pia wafurahishe jo, hizo tatu zikam.
Kocha, ni tunakuja kwa hii game kutoka kwa disappointing 1-0 lose after kutolewa kwa Captain Irene tournament. Hii game ya weekend na hiyo game imeisha. Kuna vile imejaribu kudistract morale ya timu?
Definitely vitu kama hizo zinakuwa expected kwa game, na as long as uko kwa hii field ya football haukuwagi immune kushindwa, but ikihappen, how you behave, how you take the lose is what matters. Of course ilivunja vijana morale sana, but we can't keep kwa kitu moja. Hatuwezi shinda kwa hiyo ati tulipoteza na focus kwa hiyo. We have some important games that are upcoming, so we look forward to them. Vijana tumewaongelesha, tumejaribu venye tunaweza, kwa sababu pia unajua vijana wetu kidogo age inakuwa chini, so iliwa affect sana, but we try to ensure that they keep their heads up and we focus to the next game. Yeah.
Coach, game ya Masi kuna vile imejaribu kudistract as a player?
Ilikuwa noma jo, ilitutoa sana timing juu hiyo game walai tulikuwa tushasema tumekula, so vile tulilose ikakuwa mbaya kwetu jo, lakini lazima tu life iendelee, sasa tung'ang'ane kwa hii ligi.
Tumebeat Celtic in the last five games ikifuatana. Na game ya hii weekend unasema ni derby. Kwa hivyo do you think kuna uzito mkubwa?
Hiyo game venye tulienda hata last game si game kubwa sana juu pia tulidominate hiyo game, juu pia kutoka na point 3 away unajua si rahisi. Tulienda na tukajituma pia hapa mtaani hivyo hivyo.
Coach, as a player na pia as a coach umecheza na Celtic sana. Na according to us, since nikuje Mackenzie sijai jaribu kutype ati Celtic wametupiga. But to our fans it's a derby. Kwako wewe kama coach, game kama hii inachukuliaje?
Time tulikuwa tunaanza nilikuambia mi nachukua game zote na uzito ambao unastahili. It's a good game, it's a tough game. So mimi sitasema ati nakuwaga na derbies ama zile zingine si derbies, kwa sababu mimi nachukulia game zote na ile seriousness ambayo inafaa. Kwa hivyo najua ni vijana wazuri, najua kuna good players, kuna style of play poa sana, but at the end of the day whatever matters ni nani anaenda na zile points tatu. Kwa hivyo kulingana na the preparation we've made, kulingana pia na players wangu venye wako saa hii, I think God willing we are going to take the 3 points na itakuwa game mzuri sana kwetu.
This year tumepoteza in all competitions, tumepoteza game moja peke yake at home. Na ile ya 2-0 lose against Real Dragons, hiyo ndio game tunakumbuka tulipoteza at home. Hii game ya weekend, does it add any pressure on kwako kama coach?
Kwa sababu jua mafans watakuwa kwa wingi na kwa sababu we get their support sana, so we do as much as we can to make sure that we make them happy, kwa sababu at the end of the day usisahau kwamba tumetoka kwa disappointment and itakuwa mbaya sana if we get to tupate tukuumia last Sunday alafu tena pia Sunday tumie, itakuwa mbaya sana kwa vijana wangu. So we have to do what it takes to make sure that we get a win, ndo at least boost morale ya mavijana. And now keeping in mind ya kwamba ni game ya kwanza ya second leg, itamean sana pace yetu ambayo venye itakuwa kwa the second leg. Kwa hivyo I'm hopeful ya kwamba tutaweza kupata hiyo win kwa sababu itanisaidia sana kwa team na pia in the coming matches.
Kwako Kush, hii ni game yako ya pili ukicheza against Celtic. Game ya kwanza ilikuwa na uzito mkubwa. Do you think hii game inakuja na pressure kama game ya kwanza?
Kwanza kitu ya kwanza ni dabi ya huku, so lazima ikuwe na pressure sana. Pia mafans unajua lazima watokee wa Celtic, wa Mackenzie, itakuwa game ngumu. Pia last ilikuwa ngumu lakini tuliwin. Haikuwa rahisi kwao pia. Ni game ngumu pia, si rahisi.
Na wewe kama player as an individual, uko na zile target goals kwa hiyo game ya Sunday?
Hii game inakaa pia, brace si mbaya ama bao moja.
So na promise by Sunday tutakuwa na brace ama bao moja kutoka kwako.
Ama assist.
Kocha, hii wiki kwa zoezi kuna kitu umejaribu kufanya different from other days?
Sitasema kuna kitu tofauti nimefanya kwa sababu ukiangalia kwa ile game ambayo tulilose, we dominated the match na ni ile tu bahati kusimama upande wetu, bao zetu hazikupata kuingia, but kweli ni kwamba vijana walicheza poa sana, walicheza mpira inaeleweka, football ambayo iko worth kuwatch, so tulikuwa prepared. So ile kitu ambayo tumefanya, tumeongezea tu intensity kidogo, kwa sababu sasa kumbuka kwamba tournament ilikuwa dakika less. Sasa hii kwa ligi we are playing 45 minutes, that is the standard time. Kwa hivyo lazima vijana tungeongeza intensity kidogo, at least tungepate by the time tumaliza zile 90 endurance iko na wako strong kumaliza stronger. Yeah.
Apart from Celtic, Celtic is the only team this season to create open play chances. Hakuna timu nyingine wote kwa ligi imecreate any open play chances against sisi. Na pia kwa county league tumeconcede only two goals and those two goals came from mistakes. As a team, have you tried to see kwa kuonyesha kwamba umerectify hizo mistake kuhakikisha kwamba tutapata mistake kama hizo tena, because most of the goals tuna concede, we are good defensively, tuko solid, but most of the goals tuna concede from mistakes?
Of course, mistakes ni vitu zina happen na ni kitu haujui kama ita happen before game ianze. Kwa hivyo ile kitu tu unajaribu kufanya, you can't rectify something that you have not seen. Zile mistake ambazo tumefanya in the previous matches tume correct, but does that mean ya kwamba hatutafanya zingine? Kuna possibility itafanyika, si ndio? Kwa hivyo unless ifanyike hatuwezi kuirekebisha, but ile kitu ambayo ninahakikishia ni kwamba zile mistakes ambazo zimefanyika previously, hizo bao mbili tumeconcede, hazitafanyika tena, God willing. Yeah. Yes, na pia kuna signing mbili tatu ambazo, oh, kuna Kelvin Wambua pia amerudi, ako kwa kikosi. So hiyo inanipatia morale sana kwa sababu itakuwa imeboost kikosi yangu, na pia hiyo quality ya kutoka MSL alafu na kuja kucheza County League pia inanipatia assurance ya kwamba kuna possibility tutapanda na next season, God willing, tutakuwa conference.
Hii wiki tumetrain na Victor Mwangi Mtes na pia in the last three games hatujakuwa na Kelvin Mwanzia, na pia utashikanisha na injury ya Kelvin Mutunga Toto. Zote tatu tuambie, hao maplayer, do we have ni maplayer wetu and how soon are we going to see Toto back to the grass?
To start with, Mtes, I think tuko tu na yeye kwa sababu iko pre-season unless otherwise, ambapo if there's anything tutakuwa tuna communicate in the future. Kelvin Mutunga is doing very well na anaendelea poa sana. Kumbuka alipata injury kwa game ya mwisho tukicheza na Matetani, yani ikakuwa mbaya kidogo, but anytime atakuwa anarudi. So myself I'm waiting for the report ya madaktari, wakiniambia ako fit kurudi, is a good player, is a talent, atakuwa anaficha kwa kikosi. Kelvin Wambua pia kumekuwa na issues kidogo. Kumbuka kwamba aside from football kuna ile personal life ya player na is committed somewhere. Kwa hivyo kila time ambapo atakuwa anapata chance ya kutokea mtakuwa mnaweza kumwona, but as at now bado ni player wetu, tuko na yeye bado ako kwa squad yetu and hopefully very soon he'll be featuring in the squad.
And what are the team's target for the rest of the season?
Of course I want clean wins ambazo ziko na margin poa, like kama ile ambavyo tulikuwa tumeanza.
Na I'm not anticipating on any lose, sitaki kupoteza game yoyote, kwa sababu pia how you approach the playoffs, it matters a lot. Ukienda pale na maximum points pia ina speak a lot wakati ambapo unacheza zile games za kupanda Conference League. Kwa hivyo I'm looking forward to a maximum points, at least tusi lose pia, kwa sababu wakati ambapo tuna lose players ina wakill morale yao. Kwa hivyo God willing itakuwa poa hiyo season na tutapata the maximum points.
And Kush, kwako ni targets gani uko nazo for the rest of the season? Kwa sababu ukiangalia so far ushafunga two goals if I'm not wrong, na pia uko na three assists kwa on your name, na pia you are among the midfielders kwa team wenye wamecreate most open play chances kwa team. So ambitions zako kuelekea ligi ikaisha ni gani?
Hapo nikiweza piga assist zingine kama tano ama sita si mbaya, pia bao nne tano itasaidia sana timu kwa hii season imebaki.
So umejiprepare, umepromise mafans kwamba utasaidia sana sisi kupanda kuelekea kwa kumaliza season.
Juu pia coach ameni trust, pia mi sahii najiamini, kila kitu nitadu lazima tu itawaka.
Juu sasa unamaliza mwaka wako wa kwanza ukiwa Mackenzie. That one year imekuwaje kwako kwa Mackenzie na coach amejaribu kukusaidia vipi?
Kwanza nimegrow sana pia, si huko venye nilikama. Sahii nimekuwa mdeadly kabisa. Coach amenibuild kabisa. Zoezi yake imekuwa poa sana. Tangu tu nikam imenibuild sana.
So kuna kitu tofauti unaona kwa Mackenzie na zile timu umecheza?
Mackenzie iko tu poa. Kuna love, watu wanakubelieve, watu wanakutrust, una feel tu uko comfortable. Au feel hata kurudi penye umetoka. Ni timu poa sana. Hata nikitoa na timu ingine siwezi toka Mackenzie kwanza. Napenda tu hapa. Ni timu poa sana.
Mackenzie ni yetu.
Mackenzie ni yetu, Mackenzie ni sisi.
So tukimalizia tu kwako, ni kitu gani mafans wanafaa kuexpect kwa game ya Sunday?
Expect mabao mingi, game poa, game itakuwa kali. Watokee kabisa. Itakuwa mbaya.
Tunarudi kwako coach, tukimalizia juu ya time tu. Tulikuwa tunaongelea tu hiyo game ya Celtic. Tuko na very good record against them. But ukiangalia last game walitukosa kosa sana. Na pia as you promised me kwa press conference, uliniambia the game ya home haitakuwa ushindi wa bao moja because hii season bado hatuja concede tu na hakuna timu yote imekuja tu ikapata chini ya mabao 5. Do you think to expect the same margin?
Yeah, it depends on how we take our chances. Chances zetu zikikuja na tuzichukue vizuri kama attackers. Kumbuka kwamba at the end of the day mimi nitakuwa niko pale kwa touchline, si mimi nitacheza. Kwa hivyo players wangu, striking wangu, kama wata keep in mind whatever we've done in the preparations, wakitake chances mabao zitakuwa, kwa sababu I know ya kwamba we are able to create many chances, so it all depends if we utilize them. Yeah, hopefully tutapata mabao, hopefully tutapata game, but zaidi ya yote tutapata burudani kwa hiyo game. Yeah.
Coach, what is your message to the fans ahead of the derby?
Manzee mtokee, mkam wote, kamkuja itakuwa mbaya. Mtokee mtupige support juu bila nyinyi hatuwezi walai. Mkitokea hapo nje mnatumotivate, itakuwa game mbaya. Mtokee kwa wengi.
Coach, message yako kwa mafans ahead of the game on Sunday?
Mafans wanajua ya kwamba mi nawapenda sana na I always see the sacrifices they make kwenda kwa magame zetu mbali, tuko na wao manze, it means a lot sana. So tumekuwa na setback tu moja kidogo, but that does not define us. Tuendelee tu kutokea, tuendelee kusupport hii team. Mahali tumetoka ndio mbali zaidi, na mi najua kwamba I'm looking forward na ninaona mbele kuna brighter days, na vile ambavyo nilisema at the beginning of the year, we expect big things na Big moments. Kwa hivyo mafan muendelee tu kutokea na isifike siku tusahau ya kwamba Mackenzie ni sisi, Mackenzie ni yetu.
Message moja ya mwisho kabisa kwa sponsor zetu Africa 50 na Evolve Drinking Water.
Africa 50, whatever you are doing, haiendi unnoticed. Manze mmetupiga support kubwa sana kwa kusimama na sisi. Hatungekuwa mahali tuko kama sio nyinyi. Kwa hivyo we promise you that we are not going to disappoint you. Tutaendelea kuleta zile results na pia tutaweka flag yenu pale juu juu zaidi. Yeah.
Evolve Drinking Water.
Evolve. We've never, hatujai kuwa thirsty siku hata ya moja. Manze mmekuwa na sisi sana. Hiyo support yenu muendelee hivyo hivyo, make even the support bigger and better. Na I'm looking forward kwa masiku ambazo hata nikiangalia mafan pia watakuwa wanapiga chupa yao ya Evolve pale, kwa sababu pia ni maji tamu sana, na kama haujatest hiyo maji, hebu jaribu jaribu na utaniambia uko na function yako, uko na kitu yote unaendeleza, graduation, burial ceremonies, manze Evolve Water, they got you. Jaribu sana utokee pale, na kama una information yote, we reach out tu pale kwa page yetu. I guess wale ambao wako in charge pale watakupatia direction jinsi ya kupata hiyo maji, na wewe pia you get to have a test. Yeah, asante.
Thank you.